Kwa kuwa tunatoa tu pole zetu, na nimeona ndugu Mwaipopo, Askofu Mwaipopo kutoka Ziwa Tanganyika amekwenda sehemu ya barua ya mkuu wetu wa kanisa, lakini vile vile na kwenda maeneo ya kikatiba ambayo ameitumia yeye mwenyewe katiba ya 2015 ambayo wote tunayo sisi, hasa viongozi. Wakati ule niko kazini, nimeipitia na naijua vizuri sana katiba hiyo ya toleo la 2015. Katika barua hii ambayo amewaandikieni haina kumbukumbu ya namba. Jambo kubwa kama hili itakiwa iwe na kumbukumbu namba. Sijui Bagonza mkoje siku hizi, jambo kubwa kama hili linakosa kumbukumbu namba, mtairejea wapi barua kama hii? Jambo kubwa kama hili mtalirejea wapi? Mnatutia mashaka ya kwamba jambo hili sio la mkuu wa kanisa. As long imekosa reference kwa jambo zito linalohusu usalama, uhai wa kanisa, tunawashangaa viongozi wa sasa wanafanyaje kazi namna hii? Maadili ambayo ni ya msingi, waliochukua ukarani wanajua kwamba reference lazima iwepo kwa jambo ambalo ni muhimu kama hili. What are you going to refer this? Suppose unataka kulipeleka ile ushahidi, utalishahidia kwa reference gani hii? Na utazuiaje mtu aseme hilo umezua mwenyewe? Utazuiaje tusiseme umelizua? Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba kuna viutata kadha wa kadha vilivyomo katika barua hii ambayo tumeipitia, zile kanuni ya 12 na ya 13, kwamba ndivyo ambavyo vinampa mamlaka ya kuitisha mkutano kama ule. Lakini Bagonza utanisaidia, katiba hiyo hiyo inapotaja majukumu ya mkuu wa kanisa hayampi mamlaka ya kwamba atakuja kuwa mwenyekiti wa hizi kamati au halmashauri kuu au mikutano mikuu katika dayosisi hizi. Katiba hii inamwambia atakuwa mwenyekiti wa mkutano mkuu wa kanisa, atakuwa mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa, atakuwa mwenyekiti wa kamati ya utendaji ya halmashauri kuu ya kanisa. Haijaongeza ya kwamba tena utaongezewa kazi uwe mwenyekiti wa mikutano ya madayosisi, uwe mwenyekiti wa halmashauri kuu za madayosisi. Haijaongeza hii katiba. Sasa anaposema ana mamlaka, ameyapata wapi? Sisi tunafahamu ya kwamba mkuu wa kanisa yeye ni kiongozi miongoni mwa maaskofu. Basi kwa kawaida ikifika siku ya kupata mkuu wa kanisa, tunajifungia maaskofu, tunaanza kupigiana kura moja baada ya mwingine, vetting, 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 mpaka finally tutafikia majina mawili au matatu au moja la kupeleka kwenye mkutano mkuu. Hatumvet kumpata askofu mkuu. Mtanisaidia maaskofu, hatuvet kumpata askofu mkuu. Tunafanya vetting kumpata mkuu wetu mwenzetu atakayetusaidia kusimamia mambo ya pamoja katika kanisa ambalo liliamua kuungana kuwa chombo cha pamoja cha kanisa la Kiinjili la Kiluteri. Sawa pendwa? Kwa hiyo mimi sikubaliani na quotation ya hizi kanuni mbili alizozitaja hapa, kwanza kwamba zinampa mamlaka. Ukichukua ile sheria ya 11 a 1 na kifungu kidogo cha pili kinasema ukuu wake wa kanisa unatumika kama sehemu tu, ni part time, ni part time. Inasema hapa sheria ya 19 a 1 2 ya Kirumi ukurasa ule wa 40, mkuu wa kanisa atatumika kwa sehemu ya wakati, part time, na wameandika in English part time, akitumikia pia diocese yake. Askofu mkuu hutumikia diocese yake. Halafu leo tusimame kuambiwa kwamba nimepewa mamlaka kwa katiba hii? Hapana, hili hatukulikubali. Sasa anasema Tarehe 22 utaitishwa mkutano na watu hapa amewataja watakaohudhuria huo mkutano. Hebu nendeni kwenye kanuni ya katiba yenu ile ya 06 jinsi inavyoorodhesha wajumbe watakaounda ule mkutano mkuu. Sawa pendwa, pamoja na kwamba anayeitisha, kuna mikutano miwili inayoitishwa inayohusiana. Kuna mkutano mkuu wa kawaida, sawa, na mkutano mkuu maalum. Mkutano mkuu wa kawaida utaitishwa na askofu ama na halmashauri kuu au akishirikiana na halmashauri kuu yake, ndivyo alivyosema. Sawa pendwa, katiba yenu kanuni ile ya 06 ndivyo inavyosema. Kikao au vikao vya dayosisi katika nini whatever, vikao vitakuwa vimeorodheshwa pale, vimeorodheshwa vitu vingi tu pale. Sawa pendwa, na inapokuwa lazima kufanyike na inatokea mkutano mkuu maalum, huo sasa ndio umeagizwa. Leo tarehe 22 mnaitisha mkutano huu ambao tungesema ni mkutano maalum. Hebu niambieni ninyi ambao ndio kiungo, halmashauri kuu ndio kiungo kikuu cha kuitisha sinodi hii, mtakwenda? Msipoenda itakuwa ni mkutano mkuu. Wanatajwa wakurugenzi hawa, wakurugenzi sehemu ya diocese, wakurugenzi watambetray askofu, watabetray halmashauri kuu, wachungaji wataibetray halmashauri kuu, wachungaji hawa wote waliotajwa hapa, wameorodheshwa wengi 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 wameorodheshwa hapa, mlolongo mzima tu. Sasa manake wanatajwa, wameorodheshwa hapa. Kuna wajumbe wa mkutano mkuu watakuwa wajumbe wote wa halmashauri kuu, si ndio ninyi hapa? Ikitokea hamjaenda kwenye mkutano tarehe 22, mtasema hiyo ni halmashauri, ni sinodi. Ikatokea halafu anasema wachungaji wote walio kazini, naona karibu robo tatu iko hapa, na ikatokea hii robo tatu isiende kwenye ule mkutano, mtasema ile ni sinodi. Haya, inasema wainjilisti viongozi wa sharika za diocese, mna sharika ngapi? 97. Ikatokea wainjilisti 80 hawajaenda, wanaosimamia sharika, mtasema ile ni sinodi. Okay. Halafu wakurugenzi na wakuu wa vituo vya diocese wanaweza kuwa wachache, lakini hata kama ni mmoja asipoenda, ni mkurugenzi hajatokea, mtasema imewakilisha. Kuna kila usharika utawakilishwa na mjumbe mmoja, isipokuwa sharika zile zenye wajumbe zaidi ya 1000. Mtawapataje hawa? Na hapa ametuambia kamati ya ushauri ya usharika ndiyo inayotafuta wale wajumbe. Leo inapeleka barua, andikisheni huko, jiorodhesheni kuja kwenye mkutano mkuu. Manake nini? Watu wanaokotwa barabarani wakae wajumbe wa synod ya kufanya maamuzi ya kuamua kwenda kurudi au kuto kurudi, kupiga kura, Mwaikala wepo asiwepo, watu wameokota barabarani, what do you expect? Hii ikataliwe, mkutano huu usikubalike. Ushauri wa bure tu, ushauri wa bure tu. Ningeomba kabisa na halmashauri kuu yako keti na vyombo vya habari ikanushe, toeni resolution yenu, mnasimameje juu ya agizo la kanisa na nyewe mnakaeje, na vipi imecontravene katiba yenu, na kwa vipi imeingia katiba yenu, unless katiba yenu kama haina mshiko. Lakini kama ina mashiko, mna haki kabisa, ninyi mmeajiriwa, mmesajiliwa kisheria, na hapa kuna maeneo ambayo yanataja hata katiba hii inatambua uwepo wa kila diocese. Kanuni ya 13(2) ukurasa wa 15, kanisa litakuwa na diocese zake ambazo zitaongozwa na kanuni na sheria zao ambazo hazipingani na katiba ya kanisa, na ambazo, angalia hii hapa aliyokoti yeye mwenyewe amewapeni toleo la 2015 ndio hii, na mimi nasoma kwa katiba ile ile ambayo yeye imempa mamlaka. Sawa pendwa, lakini katiba hii inamkataza na kutambua uwepo wa diocese hii. Kwa nini tena wewe mwenyewe umeyapa mamlaka ya madayosisi alafu tena unayakanyaga? Wewe ni kiongozi kweli wewe? Kanuni ya 14A 1 na 2 ukurasa wa 16 ni katiba hii. A1 inasema kanisa litakuwa na dayosisi zake ambazo zimetambuliwa na kuthibitishwa na mkutano mkuu wa kanisa.
Na kusajiliwa serikalini kwa mujibu wa taratibu na katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Inasema hivyo, kutambua nafasi ya kila dayosisi. Leo uje uitishe kwa vifungu viwili ukasema nimepewa mamlaka. Mamlaka ya wapi? Hakuna mahali hapo. Atuthibitishie. Ng'ombe wathibitishie wapi na upo mamlaka hayo? Hii katiba nayo koti ndio hii hapa, na wote tunatumia katiba ile ile. Sawa pendwa? Haya, inaendelea kusema ile ile kanuni ya 15 ya 14 kifungu cha A2, kila dayosisi ya kanisa hili itaongozwa na kanuni na sheria zake ambazo zimethibitishwa na mkutano mkuu wa kanisa. Inajirudia rudia, lakini kitu ni kile kile, ni kutambua na kuheshimu uwepo wa dayosisi. Sawa pendwa? Kanuni ya 14 tena B, hii ilikuwa A, sasa B 1 na 2. B 1 inasema kila dayosisi itakuwa na mikutano yake yenye mamlaka. Inasema kama hamwamini, fungua kurasa 17, anayetaka asome ukurasa wa 17. Mbona soma hapo ukurasa wa 17. Fungua ukurasa wa 17. Ukurasa wa 17, kanuni ya 14 B 1.
Kila dayosisi itakuwa na mikutano yake yenye mamlaka katika eneo lake na uchaguzi wa wajumbe wake.
Yes. Hiyo ni katiba ya 2015 ya kanisa ambayo wanarifaa vifungu vile viwili kwamba wamepewa mamlaka. At the same time inatambua hata haitaki ingilie kanisa, haitaki kuingilia mamlaka haya ambayo yamesajiliwa. Sawa pendwa, soma B2 katika hiyo hiyo B2.
Kila dayosisi itakuwa na mkutano mkuu na halmashauri kuu yake yenye kutekeleza mambo katika eneo lake na kutoa nakala ya muhtasari zake kwa ofisi kuu ya kanisa.
Ndio. Hebu nenda kanuni ya 14C. Hiyo hiyo ukurasa ule ule 17 C, kanuni ya 14 C4. Soma.
Kila dayosisi itakuwa na mamlaka ya kutunza, kusimamia na kuongoza kazi za Injili, elimu na utabibu katika eneo lake. Hata hivyo, dayosisi ambayo ina kituo au programu ya kazi ya umoja itahusika kwenye utunzaji wa kazi hiyo kwa niaba ya kanisa zima.
Nenda kanuni hiyo ya 14D ukurasa huo wa 17 pale chini.
14.
Hiyo hiyo kanuni ya 14D kifungu cha D 17 chini D pale mwisho chini ukurasa 17 D.
Kanisa la Kiinjili litatambua haki ya dayosisi kuwa na uhuru wa kuchagua namna ya uongozi usiopingana na katiba ya kanisa hili.
Kwa hiyo mimi nawashauri tu ya kwamba kama alivyosema, ilitakiwa baada ya kamati maalum inayoitwa kamati ya halmashauri kuu kuketi na kuyaona hayo walioyaona, walifanya vizuri. Ilitakiwa baada ya pale yale walioona na kuja kwamba hapa tunaona lazima uitishwe mkutano, kilichotakiwa itakiwa impelekee mwenyekiti ambaye ndio mkuu wa kanisa. Sawa, ndicho kilichotakiwa. Hatua ya kwanza, kamati hiyo maalum, unless mlipoketi kamati hii mlimpa powers kwamba mkishafanya kazi yenu itisha na mkutano, ifanye na uchaguzi. Kama mkuagiza kitu hicho is invalid. Watu tumekuwa maskofu wote, mnafanyaje vitu kienyeji namna hii? Kwa hiyo ilitakiwa kamati maalum ya halmashauri kuu imeyaona ina mashauri haya kuitisha mkutano mkuu, imshirikishe mkuu wa kanisa. That's well and good. It's a procedural. Sawa. Baada hapo sasa mkuu wa kanisa anatoka na mawazo ya kamati maalum ya halmashauri kuu, anarudi nayo Arusha, anaitisha halmashauri kuu yake kuu. Halmashauri kuu akishaitisha, kamati yenu maalum iliyokwenda mahali fulani kufanya kazi imerudi na mrejesho A, B, C, D, etc. Tupeni sasa mwongozo. Halmashauri kuu ya kanisa ndipo itakapoagiza tunakubaliana, hatukubaliani. Kama inakubaliana itatoa maelekezo. Kama haijafanya kitu kama hiki, leo ina mamlaka gani ile kamati? Ina powers kuliko halmashauri kuu.
Na mkuu wa kanisa hawezi kuwa na powers kuliko halmashauri kuu. Never. Hawezi kuwa na nguvu kuliko halmashauri kuu yake. Ndio ile anayoitunza ndiko anakowajibika. Leo inakuwaje anakuwa above the halmashauri kuu? Hayo mamlaka ameyapata wapi? Lakini vile vile wapendwa, tukifikia hapo kwamba tunatekeleza mamlaka ambayo tumepewa, basi angeheshimu kwamba katika mgogoro huu nijiridhishe. Si kuna vyombo hivi vya kikatiba hiki hapa? Mkuu wa kanisa angeinuka mguu kwa mguu, askofu niitie na katibu mkuu mniitie halmashauri kuu yenu, nataka nijiridhishe. 1 2 3 4 katika haya mnasemaje? Alishawahi kuja kwetu na nini? Sasa leo anakwenda kutamkia wapi haya? Anasema umeshindikana, umeshindikana. Wapi umetuona sisi tukwambie imeshindikana? Wapi ameiona ninyi halmashauri kuu ikawa imeshindikana? Ninyi hata angewaona ninyi mkajadiliana naye tena, hata ninyi au mkishauriana kwa pamoja, hili mkuu wa kanisa kwa pamoja, embu, kwa sababu tulifanya maamuzi haraka magumu kama haya, embu kwa pamoja tuite sinodi yetu, tuje tu revisit. Ndio inavyokwenda. Sitegemei mkutano tarehe 22 ufanyike. Halmashauri kuu fanyeni kila namna mkutano huo usifanyike kwa gharama yoyote, kwa sababu ninyi ndio wenye kuruhusu mkutano. Kama chombo hiki hakijaruhusu hakuna kitu hicho. Kama unasema haitambui na nini whatever, sawa, lakini tamkeni sasa. Mtutamkia hilo, mmetutamkia kwamba mtambui, twambieni. Wekeni.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.